Ulioa kimya kimya mzee wangu.
Yes.
Yaani Samatta na mipunga yote uliokuwa nayo tulikuwa tunajua utafunga mtaa. Lakini tukaona tu picha kwamba jamani iko. Na pengine watu kwenye duara lako obviously walikuwa wanajua kwamba una mtu, au sio?
Yeah. Yeah.
Sisi tulikuwa hatujui kwa sababu sisi hatuko kwenye cycle yako, sisi tunakuona tu kwenye gazeti na kwenye TV.
Yeah, true.
Kwa nini uliamua kufanya vile?
Ndo ninachosema. Sitaki kusema vibaya kwa watu ambao wanafanya sherehe ili isionekane kama vile ni busara kufanya kimya kimya au sio busara whatever. Sitaki kusema vibaya wala sitaki nionekane vibaya. Lakini mimi binafsi ninachoona kwamba I make sense yoyote, sihitaji, kwa sababu ninachoamini ndoa ni jambo la heri. Na uzuri wa Waislamu tumepunguziwa kidogo kwamba unaweza ukawa na watu watano na ukafunga ndoa ukaondoka zako. Kwamba si lazima tupite kwenye kama wenzetu wa Kristo, inabidi wapite kanisani, inabidi wafuatilie misa na vitu kama hivyo kabla ya ndoa. Sisi Waislamu unaweza kaita shehe ukafunga ndoa ukaondoka. So kama ambavyo nasema, sionagi sababu ya kufanya vitu vikubwa, kufanya vitu ambavyo
Pengine vitaleta kelele ama utafunga mtaa. But wanasema harusi si yako shehe.
ni kweli, ni kweli.
Harusi ni ya walokuzunguka.
Nilikuja kugundua hilo kwa sababu nilikuwa naongea na watu, na kabla ya ndoa tulikuwa tumekubaliana kwamba tunafanya jambo hili kama familia, tunafanya jambo la kawaida, haina sababu ya kutangaza na vitu kama hivyo.
Ya kufunga mtaa.
Yes, mimi napendaga kuwa private sana.
Yeah.
Katika watu ambao niliamini kwamba hawawezi kufanya hicho kitu ndo waliokuja wakafanya, kwa sababu kama tungeenda kama ambavyo vinatakiwa hakuna mtu ambaye angejua leo. Lakini walikuja waandishi wa habari
Wameibuka tu.
wameibuka, alafu mtu ambaye alikuwa anawakingia kifua hata mimi siwezi kumwambia kitu.
Kwa hiyo ikabidi utulie tu.
Ikabidi nitulie.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Ndo nikaamini kwamba harusi sio yako, kwa sababu watu walikuwa very proud kuliko hata mimi ambaye nilikuwa nao.
Yeah.
Yeah.
Una foundation?
Yes.
Na vile vile una mambo yako ya pembeni ambayo unafanya ya kijamii.
Ndio.
Kama hivi umerudi unapumzika, lakini usually kila mwaka unaporudi kuna mechi huwa unafanya we na Kiba Ali, mnakuwa mnacheza kwa ajili ya kutafuta pesa za kusaidia watu ambao wana challenges kwenye maisha.
Yeah. Akiba, yes. Yeah. Yes.
Niambie kuhusu hiyo pia. Idea ilitoka wapi na kwa nini uliamua kuchagua kundi la watu wa aina hiyo kwa ajili ya kuwasaidia?
Nakumbuka nilionaga Kiba anacheza. Nilionaga Kiba anacheza, anapenda mpira. Kuna kipindi mpaka akaenda kucheza Coast. Lakini kabla ya yeye kwenda Coast alikuwa anaonekana kwenye viwanja vya ni Mwiba Kariakoo anacheza mpira.
Ndio.
And then me, kwa sababu nishaonaga wakina Neymar, nilionaga Neymar amefanya Brazil. Neymar kila inapofika kipindi cha likizo wanakuwaga na game, sijuagi ni game ya nini, lakini wanachezaga Brazil. So nilifikiria kwa nini nisifanye hichi kitu, kwamba nampata Kiba, tunacheza, watu waje, tufanye Mwiba, tufanye Mbagala, tufanye wapi ambako watu watakuja waangalie mechi, waone kwamba tunajaribu kucheza, tunajaribu kuwa na ushirikiano. Ila vitu vikishaenda kwenye mikono ya watu, ndio likaja wazo la kwa nini tusifanye kitu hichi ikawa hivi, watu wakachangia, tukapata hela kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Hilo alikuwa wazo langu. Mimi wazo langu lilikuwa tu ipigwe game popote pale ipigwe.
Okay.
alafu basi kila mtu aondoke na mipango yake, lakini kwa ajili tu ya kutoa burudani.
Okay. Kwa ajili tu ya kutoa burudani kwa watu. Yeah.
Yes, lakini ilivyoenda kwa Kiba, Kiba kawa na watu ambao wakafikiria kwamba okay, tunaweza tukafanya moja mbili tatu. So tuka join forces, kukawa kuna timu mbili za pande hii na pande hii hapo zilikuwa zinaendelea na meeting, na wakafika mwisho kwamba tufanye hivi kwamba watu wachangie kidogo and then tutoe hii michango tuende tukasaidie watu wengine ambao watakuwa na uhitaji.
Sawa sawa.
Kwa kipindi kile tuliangalia zaidi kwenye swala la elimu, sababu watoto wengi wanaweza kuwa wana shida ya kupata vifaa. Si kila mtu anaweza ku afford penseli, peni, daftari, begi. So yes, idea nafikiri ikaja ikajijenga ikawa nzuri kwamba okay, tunaweza tukasaidia kwa kupitia hii burudani, tunaweza tukasaidia na watu wengine pia,
Okay. That's really nice.
which hata mimi mwenyewe my daughter anatumia begi la Nifuate. Alikujaga Uncle Zumo na mabegi yana picha ya Mai Zumo katika Nifuate ya pili sijui nafikiri, akatoa misaada ya mabegi kwa ajili ya watoto wa shule.
Yeah.
Kwa hata my daughter mpaka leo anatumia hilo moja.
Okay.
Yeah.
That's nice.
Yeah.
Watoto wako wanajua wewe ni nani?
Yes.
Wana miaka mingapi kwanza?
Wa kwanza na miaka 7, wa pili na miaka 5.
Kwa hiyo wanajua.
Wanajua. Fun thing, nikiwaga hapa nina kawaida kuwafuataga shule, kwenda kuwachukua shule kabisa mimi mwenyewe. So juzi Jumatano nilienda kuwafuata shule, nikapaki nje ya gate ni wasubirie watoke. Wakati wametoka, wa kwanza akaniuliza kwa nini hujaingia ndani. Ni ishara ya kwamba anajua mimi ni nani na anataka kwenda kuonesha wenzake kwamba okay, umeona my father ni mtu fulani.
Yeah.
Yeah. So wanajua.
Okay.
Yeah.
Lakini hukuenda.
No, no, sikuenda.
Okay. Kama tuseme ni Waafrika, sio Watanzania.
Yeah.
Tofauti na wazungu.
Yeah.
Wazungu wanaga hizo tabia, ndio maana kuna kipindi fulani nilisikia story fulani ya John Terry kwa Essien wakati wako Chelsea.
Yeah. Kwa Asian.
Nafikiri kwa Essien kwamba ikifika mwisho wa wiki anapata hela yake, anakuwa anatuma hela home kinoma.
Yeah.
Yaani inawezekana ikawa nusu na robo ya mshahara wake wa wiki unaenda nyumbani. Na hiyo ni kwa sababu ya ndugu wengi ambao tuko nao kikwetu kwetu.
Yes. Yes. Yes.
Ukiwa fulani katika familia, wewe ndo unakuwa baba, wewe ndo mama. Na sio kwenye familia yako tu, mtaani kwako, mkoani kwako na nchini kwako pengine.
Ndio. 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 Ndio.
Unaombwa hela kiasi gani ndugu yangu?
Kiasi cha kutosha tu, let me say that. Kiasi cha kutosha tu. Kiasi cha kutosha. Actually sitaki kulizungumzia sana kwa sababu tena inaweza kaleta mkanganyiko.
Okay. For sure.
Yes, unajua binadamu wengine wanaweza wasipokee vizuri.
Yeah.
Yes, lakini ni kiasi cha kutosha kabisa.
Sindano nyingi mzee wake. Unadhani wapi tunakwama mbwana? Sababu kama ligi ya ligi kuu ya Tanzania bara kwa miaka miwili iliyopita, mwaka huu especially, inaonekana ni kama ligi ambayo inazungumziwa zaidi Afrika.
Yes. Afrika.
Ni moja kati ya ligi bora sana. That's why tunaweza kuwavutia wachezaji kutoka sehemu mbalimbali kuja kucheza hapa.
Yeah.
Lakini timu yetu ya taifa haiko vizuri. Sisi kama taifa sasa. Wapi unadhani tunakwama? Kwa sababu wewe umetembea, umeona, unacheza na watu ambao wanacheza katika timu zao za taifa ambazo zinafanya vizuri, wana qualify kwa World Cup na mashindano makubwa makubwa. Kwa mawazo yako.
Mi naona kuna njia nyingi sana ambazo tunakwama. Njia nyingi sana. Yaani huwezi kuipata njia moja ambayo ukasema hii ndio inasababisha sisi tunakwama.
kimaendeleo katika timu ya taifa. Nafikiri ni njia nyingi ambazo zinaenda kuingia katika mstari mmoja na kusababisha timu ya taifa, ukiondoa ukweli ni kwamba imekuwa ni timu ambayo haithaminiki kiivo. Yaani Watanzania wanaweza kutupa jiwe kwenda kwa mchezaji kwamba mchezaji huyu akiitwa timu ya taifa ajitumi, afanye chochote. Lakini hata Mtanzania mwenyewe, wapo Watanzania ambao anaomba timu ya taifa isifanye vizuri. Yupo Mtanzania ambaye timu ya taifa ikifungwa ajali. Kwa hiyo kuna njia nyingi ambazo zinasababisha timu ya taifa isiwe inapata mafanikio. Lakini mimi naweza kusema kubwa ni tukubali kwamba sisi sio bora. Yaani tukubali kwamba timu yetu ya taifa sio bora. Kama ambavyo ranking zinaonesha sio timu bora. Tukubali na tuanze kutengeneza system mpya ambayo tuamini baada ya miaka 10 au 15 tutapata timu ya taifa ambayo ni bora. Tusidanganyane na kwamba sisi ni bora kwa sababu labda tuna ligi bora au tunaweza kuafford kwa sababu Samatta yupo, au tunaweza kuafford wachezaji fulani kwa bei kubwa Afrika.
Kwa sababu Samatta yupo. Yeah.
Kwa sababu ukweli ni sasa hivi nafikiri Tanzania ni kati ya ligi ambazo zinaweza kuafford wachezaji wengi kutokea ndani ya bara la Afrika kwa mikataba. Lakini tukirudi kwenye swala la timu ya taifa, inabidi tukubali kwamba either kuna mistake ilifanyika before au hatukuamua kuwa na strategy ya kwamba tunahitaji kuwa somewhere. Tukubali na tujenge upya, tuanze upya, ijengwe hii, acha iendelee kuwepo, lakini tuwe na system, tuanze tujenge system mpya na tuamini kwamba baada ya miaka 10 au 15 tutakuja kuwa na timu bora.
Okay.
Yeah.
Wasichana wanafanya vizuri.
Yes.
Huwa unapata time ya kuongea nao?
Baadhi ya wachezaji. Baadhi ya wachezaji.
Okay.
Yes.
Sasa hivi kuna Kelvin John
Kevin, yes.
ambaye anacheza kwenye timu yako ya zamani.
Genk.
Kwanza kabla ya yeye, ulivyorudi Ubelgiji umeenda kwenye timu nyingine.
Yeah. Yes.
Yeah? Kwa watu wako ambao walikuwa wanakupenda, wanakuimba kila siku, ilikuwaje? Yaani walipokea vipi na wewe mwenyewe ulijisikiaje?
Kama nilivyosema mwanzo kwamba mimi ninapokuwa katika klabu huwa ni kati ya wale wachezaji pendwa.
Yeah.
Scenario ya mi kwenda kucheza Antwerp hawakuipokea vibaya kwa upande wa mchezaji, waliipokea vibaya kwa upande wa club. Watu ambacho mashabiki wa Genk wanachoamini kwamba nisingeweza kuchagua timu nyingine tofauti na Genk. Na hiyo ndio ilikuwa jambo la kwanza. Baada ya vitu kwenda kombo Fenerbahce, nikawa natafuta sehemu niende nika refresh. Wapi nitaenda? Nikajaribu kuzunguka kwa sababu ni watu ambao tuko kwenye contact siku zote tangu nilivyoondoka, baadhi ya viongozi wa club. Kwa hiyo nikajaribu kuzungumza nao, nahitaji hata mwaka mmoja wa kuwa loan ili niweze kurefresh kwa sababu naona vitu haviendi vizuri, na pia hata mentally naanza kuwa down nikiendelea kubaki hapa.
Kwa drain.
So nahitaji sehemu ambayo itani refresh. So tukawa na mazungumzo ya hapa na pale na wakawa wako tayari mimi kurudi. So I don't know baadaye ilikuwaje, labda walishindwana kwenye masuala ya kimikataba na club na Fene au na maagent hivyo. So then wakaja wakaniambia kwamba hii imekuwa ngumu, haitowezekana for now. So okay.
So Kelvin now.
Yes.
Kelvin anacheza Genk. Bahati nzuri wote mko kwenye nchi moja.
Yeah.
Unamuona wapi? Na mkiwa mnatia story, mostly huwa mnazungumzia nini?
Yes.
What do you tell him?
Inategemea tuko katika maongezi gani. Normally tukikutana tunapigaga tu stories za kawaida. Lakini yeye anajua, na hata siku ukimpata anajua ni mara ngapi nimeshamwambia wapi namuona. Kwa Sababu cha kwanza ni nadra kwa mchezaji kupata bahati kutoka Tanzania na akaenda kuanzia soka lake kwenye klabu kama Genk, daraja. Yani Genk ni daraja. Wachezaji wengi wadogo ambao wametokea Genk leo tunawaona wako Madrid, wakina Courtois, wakina Kevin De Bruyne wako City. Kwa hiyo siku zote nimekuwa namwambia jinsi ambavyo nakuona, jinsi ambavyo nakuona unacheza na bahati ulioipata, sidhani kama utashindwa kucheza kwenye vilabu vikubwa ambavyo naamini Watanzania wengi wana ndoto ya kuona mchezaji wa Kitanzania anacheza. Sidhani kama utashindwa, na namtoleaga mifano miwili mitatu. Yeye anajua ukikutana naye atakwambia, nimeshamwambia mara nyingi, na ni kitu ambacho nakiona, sikuwa namdanganya au siwezi kudanganya kwamba naongea hapa kwa ajili ya kujikosha whatever. Ni kitu ambacho mimi nakiona.
Discipline yake?
Iko poa, iko poa kabisa.
Okay.
Actually naweza kusema kwa sababu I'm a role model, kwa hiyo anajaribu kupita ambako napita.
Yeah. That's nice. Mungu atamsaidia na yeye.
Yeah.
Sasa basi,
Yeah.
kiuchezaji mara nyingi unapokuwa umefikia muda wako sasa wa kutaka kuretire, huwa unarudi nyumbani.
Kuretire, yes. Yeah.
Sawa, eh? Tunaona wa Brazil kila siku wanarudi kwao.
Yeah.
So tunaweza tukategemea labda maana kama unavyojua saizi kidogo mambo yetu sio mazuri.
Of course. Nitarudi, lazima nitarudi. Lazima nitarudi, na ni moja ya kitu ambacho nakifikiri.
Okay. Kucheza, si ndio?
Yes.
Nice.
Nataka nije kucheza somewhere, lakini sijasema ni wapi. Nataka nije kucheza somewhere nyumbani.
Rangi ya mic iko vizuri, rangi ya kitambaa cha mic.
Rangi iko vizuri.
Sawa sawa.
Yes. Yes, nitarudi, of course nitarudi katika kumalizia. Najua ukirudi wanakuita babu na vitu kama hivyo, but I have to. Itabidi.
Yeah.
Na bahati mbaya au nzuri sijacheza soka la nyumbani kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri itakuwa pia katika kupata ukaribu na watu na kucheza nyumbani na kujifunza soka la nyumbani likoje. Sababu kipindi ambacho nimecheza na nao nafikiri kuna utofauti mkubwa sana.
Okay, for sure.
Yeah.
Samuel Eto'o.
Sami, yes.
Amecheza mpira mkubwa sana.
Sana.
Amecheza sehemu nyingi sana.
Sana.
Na sasa hivi na yeye amerudi nyumbani na ni rais wa federation.
Yes.
Hivi karibuni alikuwa Zanzibar and I think weekend hii pia atarudi tena kwa sababu ya summit.
Okay.
Unadhani unaweza ukatufanyia kitu kama hiko?
Nataka watu waniue mapema.
Hakui mtu. But for real.
Mi bana reality, mi nina uchu wa mafanikio ya Watanzania especially katika soka. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ajabu siku moja nikiamua kufanya kitu kama hicho, which sija plan mpaka dakika hii. Lakini kila siku kichwa kinaniuma, na sometimes hata nikikaa na wife, yeye ananiambia unawaza tu kuhusu hivi vitu kila wakati.
Yeah.
Kwa sababu sometimes nakuwa kama naongea mwenyewe, especially napoona timu ya taifa inafanya vibaya, ni mtihani reality kabisa. Yaani sitaki kublame kila mtu, lakini naamini mbona kuna kitu fulani kingeweza kufanyika na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ajabu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mimi na wenzangu wote bila shaka utakuwa na support zetu. Najua pengine hatuna kura ndani ya hilo, lakini kimawazo na kila kitu, kwa sababu moja kati ya mwalimu mzuri sana wa kumfanya mtu awe bora ni kutembea na kuona, au sio?
Yeah. Ndio. Na kuona,
So we umeshafanya hivyo, umeona, unatembea na unaendelea kutembea.
yeah. Ndio.
Kuna issue ya sisi kuwa na wadogo zetu ambao pengine wamezaliwa Ulaya, sawa, eh?
Ndio.
Lakini wazazi wao wana asili ya Tanzania, na kwenye nchi nyingi Watu wanaruhusiwa kufanya hivyo.
Tanzania.
Tunaona hata Uingereza watoto kwa Kiingereza wanaenda kucheza Nigeria, wanaweza kucheza Ivory Coast kama Zaha.
Yeah.
Unadhani pengine huo pia unaweza ukawa ni mtoko wetu fulani kwa kiasi fulani?
Naamini, yes. Naamini. Katika vitu ambavyo naamini vinaweza kuikomboa Tanzania kisoka ni kuwa na professional wengi nje ya nchi ambao wanacheza soka la kulipwa nje ya nchi. So kama tuna watoto, kwa sababu kwao opportunity ya kucheza nje ya nchi inakuwa ni rahisi akiwa mtu amezaliwa labda UK, amezaliwa wapi, na naamini wapo wengi ambao wanaamua kucheza kwenye nchi tofauti, lakini naamini njia mojawapo ya kulikomboa soka la Tanzania ni kupata professional wengi. So either anatoka huko anapotoka au anatoka nyumbani anakwenda nje, lakini hiyo ni njia mojawapo. Kwa naamini kama tutawapata wengi ambao wanakuja wakatuletea utofauti, inawezekana tukasogea. Haina maana kwamba tutaenda kuchukua World Cup, lakini kuna namna tunaweza tukasogea.
Okay.
Yeah.
AFCON ni achievement yako kubwa kwa timu ya taifa na, yeah.
Timu ya taifa, yes.
Na unadhani tulistahili ama ilikuwa bahati tu?
Nadhani tulistahili. Tulistahili kabisa.
Okay.
Yeah.
Umeshinda mataji, ushawahi kuwa mchezaji bora wa Afrika kwa klabu za ndani.
Yeah. Ndio.
Umetuwakilisha kila sehemu, umewafunga Man City. Binafsi hiyo ni achievement yangu kubwa sana.
Okay.
Na kila siku umekuwa ukitubeba.
Ndio.
Tunakutakia kila la heri Mbwana, and thank you so much kwa kuacha mambo yako mengi na kuja kukaa hapa na kuzungumza na sisi.
Asante sana. Ndio. Nashukuru sana.
Asante.
Nashukuru sana.
Okay. Asante sana. So na wewe pia.
Ubarikiwe.
Skipper ameongea mengi, umemsikia, na yangu matumaini kuna ya kuokota humu ndani, especially kwa wale ambao wangependa kutumia vichwa vyao ili kuziingiza kwenye nyavu. Kwa niaba ya kila mtu humu ndani, asante kwa kututazama na usisahau kutufollow kwenye Twitter, Instagram au Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Take care.